Jambo likisha kukataa, usiling'ang'anie na wala usilazimishe kuwa nalo, kwa sababu kitu kilichokukataa unapolazimisha kuwa nacho kitageuza kukuua we mwenyewe. Mtu wa Mungu, kuna watu ambao ni ving'ang'anizi kwenye haya maisha. Unakuta anafanya biashara imeshamkataa, imeshamkataa kabisa, haoni wateja, lakini anaendelea kuilazimisha. Unakuta mtu yupo kwenye mahusiano, tayari mahusiano yalishamkataa na hata mwenzake aliye naye hamtaki, anamfanyia kabisa vituko vinavyoonyesha kufukuzaye akwambii toka, ila unaendelea kung'ang'ania. Mtu wa Mungu, jambo lililokukataa ukiling'ang'ania sana litakuua wewe mwenyewe. Na ndiyo maana unatakiwa kujua kusoma alama za nyakati. Si kila jambo litakufaa muda wote. Kuna mengine huwa ni yanakufaa kwa muda, na ule muda ukiisha yanaondoka yanaenda. Jifunze kuyaacha yaende, hata kama ni mazuri. Muda wake ukiisha, utaona tu yameanza kukukataa. Na yakianza kukukataa, jua muda wake umeisha. Jifunze kuachilia, yaache yaende. Ndiyo inauma kuyaacha yaende, inaumiza, lakini yamekukataa, muda wake umeisha. Jifunze kuyaacha yaende. Unapoyaacha yaende, ni lango la kuyakaribisha mapya yaliyo mazuri zaidi kwako. Yusufu aliajiriwa kufanya kazi kwa Potifa, lakini ilimkataa, akaiacha akaenda, ikaja kazi nzuri zaidi kwake. Hebu liache hilo jambo leo liende, hata kama linakuumiza, hata kama linakutoa machozi, linakuja nzuri zaidi. Jitie moyo.